Mara zote hapa ulalamishi kuhusiana na udhamini huo unakuwa kwamba timu hizi kwa sababu tu zimedhaminiwa na mdhamini ambaye anamdhamini Yanga, ndo zikikutana zikifungwa na Yanga mambo yanakuwa rahisi, wanasema kwa sababu mdhamini ni mmoja.
Mambo ni rahisi. Wewe umesikia?
Lakini hapa amezungumza vice versa.
Mzee amekwambia hapo kwenye hizo goli 58 ambazo Yanga wamefunga, goli 50 zimetoka kwa watu wanaodhaminiwa na Yanga na hiyo GSM.
Huyu hujamuelewa mzee.
Lakini
Wazee wana takwimu tayari.
Mimi nachokiona,
Si umemsikia mzee kanyoosha?
mimi sijui
umesikia Juma, nachokiona mimi inawezekana wameibua mjadala mzuri, lakini sio katika wakati sahihi, kwa sababu nachokiona mimi kwenye issue ya udhamini, kwa mujibu wa kanuni za TFF, I mean kanuni za bodi ya ligi, kanuni namba 16, I mean kifungu namba 16 kinaelezea masuala ya udhamini kwamba timu yoyote endapo itapata mfadhili haipaswi kusaini ule mkataba mpaka wawasilishe kwa bodi ya ligi, kwa maana kuupitia ule mkataba, kuangalia kama kuna interest yoyote.
Ndio. Ila wazee. Ndio. TF. Na wanapeleka.
Sasa hapo mimi siwezi kukujibu, kwa hiyo
Lazima hilo ulijue. Wanaweza kuwa wameandika hivyo na watu hawapeleki, kwa sababu hata kupima afya kwa wachezaji
nawapeleke
Ni changamoto.
iko
kikanuni
kikanuni, lakini wachezaji hapa wapimwe hapa, wanaandika watu washazizoea zile nani wanajaza.
lakini haifanyi, wanaenda tu
Daktari ana muhuri kachongesha mtaani.
Kwa hiyo Juma, hilo sio swala la kihisia sana. Mimi naamini swala la udhamini ni swala la kanuni, japokuwa kuna hoja ndani yake kwamba na issue ya mdhamini mmoja kufadhili vilabu vingi zaidi, maybe kumekuwa kuna mgongano wa kimaslahi kwa watu wanavyoona, mpaka watu nafikia wanakusanya hizo takwimu, maana yake maybe kuna kitu watu wanakiona.
Ndio.
Sasa hivi ili jambo linapoteza mpaka uadilifu kwenye ligi yetu. Young Africans akutana na timu yoyote ambayo ina mdhamini mwenza kwenye hiyo timu husika, either ni Mashujaa, Dodoma, ni EF kwa wakati ule ambao sasa hivi imekuwa ndo ya Pamba, tayari watu wanaona kama hapa hamna mechi tena.
Pamba.
Unanielewa? Tulipofikia ni kwamba uadilifu sasa unafanyaje?
Lakini tunahitaji ushahidi wa hicho ambacho watu wanakizungumza, kwa sababu sisi ushahidi wetu uko wapi?
Unapotea kutokana na hiyo mitazamo. Yes.
Je, ni performance tu tunapima? Na kama ni performance tu ya uwanjani, kabla ya hawa watu kwenda kwenye hizo timu hawajawahi kukutana na Yanga na walifanywa nini uwanjani?
Yeah, uko sahihi.
Mfano hata Simba
Yanga anafunga kila timu hapa nchini.
Uko sahihi.
Simba mwenyewe alifungwa goli 5 na Simba mwenyewe alifungwa goli 5 na hajadhaminiwa na Yanga.
na ambazo hazijadhaminiwa pia na huyo mdhamini.
Lakini pia ni huwezi kuhitaji hiyo kampuni hapa kwa sababu za kibiashara.
Ni nini sasa?
Lakini lazima watu wajue chimbuko la hiyo kampuni, na wapo Yanga kwa kibiashara na wapo kwenye vilabu vingine pia kibiashara, kwa sababu hiyo kampuni ina matawi manne ndani yake. Inawezekana tawi A likawa limeidhamini Young Africans, tawi B likawa limeidhamini Pamba, unanielewa? Na hata uongozi wa hiyo kampuni sidhani kama ni uongozi ambao unaisimamia Young Africans.
Lakini sasa unatakiwa uelewe unachotaka kuzungumza nani, sio kama kampuni, kwa sababu watu kusema GSM hamna shida ndio inayojulikana, lakini hata ikienda kwenye hizo timu ni huyo huyo GSM. Maanake kama ana matawi yake mengine na biashara zake zingine, angekuwa anaandika magodoro, angekuwa anaandika kitu kingine, sawa. Lakini kinachoenda ni hiyo chapa brand yake, ambao baadhi ya watu wapo wanaweza kuwa na hoji sasa kwamba huku ndani ya Yanga yeye pia ni ameweka mzigo, lakini anaonekana watu wake ni sehemu ya utendaji.
Sio watu wake tu, sio watu wake.
Kwani
Kama utakumbuka hata siku ya Yanga Day alisimama pale na akazungumza kwamba yeye anataka kuiona Yanga inapata ubingwa. Hicho ndo kinachotia mashaka watu wengine. Kama unaweza kuzungumza hivi na bado umefadhili watu wengine, it means hawa watu wengine wanaweza wakachangia kitu kwako ili upate ubingwa.
Kwani wanaomba udhamini ni vilabu au GSM ndo anaenda kuomba
Yaani achana na GSM.
kuweka fedha kwenye vilabu?
Yaani unajua GSM huenda hata hahusiki kwenye hizo biashara zingine zinazofanyika. Issue ni hiyo brand inayotumika ni ya kwake.
Yeah.
Yeye anaonekana yuko karibu zaidi na Yanga kuliko hivyo vilabu vingine ambavyo vinaza.
Ndio maana kuuliza, au swali langu hujalielewa.
Ndio maana nakwambiaje?
Nimesema hivi, ni GSM ndo anaomba kwenda kuweka fedha au vilabu ndo vinaenda kuomba udhamini?
Both inawezekana.
Yaani inawezekana pia mwenyewe.
Vyote. Klabu inaweza ikaomba kwa sababu bwana sisi tumepanda ligi, hatuko vizuri, tunaomba fedha. Au yeye mwenyewe pia anaweza kaona klabu imepanda, hapa kuna fursa.
Unajua niambie kitu kimoja. Vilabu unavyoviona kote duniani vinahitaji kugenerate pesa ili viweze kwenda vizuri.
Ndio.
Kwa sababu haitopendeza leo kama JKT watashindwa kulipa mishahara kwa wachezaji na wafanyakazi, au Tanzania Prisons au Kagera whatever. Na hizo pesa zinapatikana wapi? Ndo hapo tuna issue ya mauzo ya wachezaji, Kwa maana unazalisha wachezaji wako, unawapa platform and then baadaye unawauza kwa pesa nyingi. Sasa tujiulize, vilabu vyetu vinafanya hiyo biashara kisawasawa? Kuna question mark hapo. Lakini pia kuna issue ya merchandise, kwa maana ya mauzo ya jezi, scarf na vitu kibao. Wenzetu wameenda mbali zaidi, wana maduka yao. Umeona leo ukienda Al Ahly unakuta kuna duka lao, hata kikombe cha chai kinapatikana mule ndani. Kwa mashabiki wanaenda pale wananunua jezi na nini, timu inapata pesa. Ukiachana na Simba na Yanga, hizi timu nyingine kwenye issue ya merchandise wanatengeneza pesa, wana hiyo fan base, wana hao watu wa kununua jezi za kutosha ili wagenerate pesa.
Hawana.
Kuna question mark. Kuna kitu kingine ambacho timu zinategemea ku generate pesa, gate collection. Tujiulize, hizi timu ukiachana na wao kucheza na Simba na Yanga, mechi nyingine wanatengeneza pesa ya kutosha? Kuna question mark.
Hawatengenezi.
Unakuta kuna mashabiki 10, 20 hawatengenezi.
Hawatengenezi kwa kifupi hasa.
Haya, tunakuja kwenye issue ya haki za matangazo ya televisheni. Wenzetu ligi zao zinauza mpaka nje ya nchi yao. Kwa mfano, nitolee mfano kama EPL pale. EPL pale tunaona wapo BT, wapo na Sky Sport. Si ndio wenye haki za matangazo ya televisheni?
Ndio.
Lakini ukienda Asia kuna zaidi ya kampuni 14 ambazo pia na zenyewe zinaonesha ile ligi. Na maana hizo kampuni zinatoa pesa. Kwa hiyo wana generate pesa kutoka kwa Sky Sport, kwa BT, and then wana generate kutoka Asia. Hapa Afrika tunajua makampuni ambayo yanaonesha EPL pia wana generate pesa. Hujaenda Amerika, hujaenda wapi. Kwa hiyo linapokuja swala la haki za matangazo ya televisheni, wenzetu wanavuna ndani kabisa pale pale United Kingdom, lakini wanavuna pia kwenye mabara mengine. Sisi hapa Tanzania utasema Azam wanatoa pesa, lakini ndio hiyo hiyo ya Azam.
Ndio.
Sisi ligi yetu bado haijaanza kuuza nje.
Ndio.
Ligi yetu hakuna mtu ambaye ametoka South Africa akasema nije kuonesha ligi ya Tanzania atuongezee pesa kwenye haki za matangazo, bado kuna question mark.
Ndio. Ndio.
Lakini pia wadau wa soka wanaojitokeza kudhamini hizi timu wapo wangapi?
Ni wachache.
Wachache.
Kwa hiyo ina maana hizi timu ukisema kwamba zitegemee pesa ya Azam tu haitoshi. Bodi ya ligi na TFF wakiona mtu yuko tayari kusapoti hizi timu kuweka mpunga, watakubali, kwa sababu wanataka wachezaji wao walipwe, wanataka timu zijiendeshe, bakuli lisiwepo.
Lakini kwa utaratibu sasa wataruhusu, lakini utaratibu uwekwe wa kudhamini timu kwenye ndio.
Na ndo kitu ambacho wanakifanya, ndo kitu ambacho
Sasa
Kwani hawafuati
wanakifanya.
muona huyu mtu, muona mtu mmoja huyu sasa anadhamini hizi timu zote, of
taratibu?
I'm
course.
Kanuni inaruhusu Juma?
sure enough.
Swala ni kwenye kanuni.
Kama kungekuwepo na wadau 10 wanaofanya anachokifanya GSM, na uhakika hizi timu zote unazoziona zinadhaminiwa na GSM zisingekuwa na udhamini wa GSM tu. Lakini ni wadau wangapi wanaojitokeza kusupport?
Lakini swali la Hans, GSM anasaidia
Anasaidia ama anafanya
Wanasaidiana.
Anadhamini,
biashara?
anadhamini, si ndio huko?
yeah.
Mimi ile point yangu ya msingi ni msaada wa namna ambavyo soka letu
Mfadhili. Anafadhili.
Anaifadhili Yanga lakini
Naye
yes.
anafadhili hizi timu nyingine.
anasaidiwa.
Point yangu ya msingi ni kwamba tunakubaliana pesa ni ndogo kwenye mpira wetu na club zina hasu kwelikweli.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yeye hata kama wanafanya biashara na hizo club, of course club zinanufaika zaidi kulikoni yeye, kwa sababu club hazina fedha, sio?
Yeah.
Nilichokuwa nataka kuuliza, huyu huyu GSM kadhamini timu 8, sio? Kwa lengo zuri la kibiashara. Kwenye hizi timu 8 ana timu moja ambayo pia kaidhamini kama timu zingine 7. Lakini kwenye hii timu moja anatenda, yani ni mtendaji kwenye hii timu. Ndio maana sasa wadau kama hao wazee na watu wengine wanaona no, wewe Hans umenidhamini mimi, ukawadhamini hawa wanne, lakini mimi unajitokeza unasema unataka mimi sasa ndo nichukue ubingwa hawa, na mimi ambao unataka nichukue ubingwa nitacheza na hawa. Huoni kama kuna hoja hapa kwamba wewe ndo tajiri, siku mimi ambao unanipenda unataka nichukue ubingwa naenda kucheza na Jessica, kunaweza kukawepo na uwezekano wa mimi Jessica niachie nishinde kwa sababu wewe ndio roho yako.
Yes, kuna conflict of interest.
Conflict of interest inaingia.
Magunga, kama umemsikiza vizuri, kuna kitu kazungumza kwamba huo udhamini haukamiliki pasipo kupita TFF.
Sio issue, sio kupita huko.
Umeona? Nisikilize kwanza. Haukamiliki pasipo kupita TFF.
Kupita huko. Ngoja tukusikilize ndio.
Ina maana kama unapita TFF, wanauangalia mkataba baina ya GSM na hiyo timu ambayo inakwenda kudhaminiwa, wanaangalia vipengele.
Kama GSM wanaweka kipengele kwamba tunakudhamini ila tukikutana hakikisha unaniachia, na TFF wakapitisha.
Sasa Hansi wanaweza wasiweke hicho
Sasa hiyo inaweza isiwepo.
Nisikilize kwanza. Kama bodi ya ligi wanakutana na hicho kitu au TFF wanapitisha, wao ndio wenye tatizo.
Hiyo inaweza isiwepo.
Sasa kama hiyo interest ipo,
Hiyo haipo.
Yaani kama
Hiyo haipo kwenye nani?
kama nisikilize, kama hiyo interest ipo kwamba bwana tunakudhamini
kwenye mkataba.
ili tukunyoe.
ili tukikutana tukunyoe, itakuwa ni nje wao kwa wao, kitu ambacho pia kinafanywa na timu nyingi Tanzania hata ambazo hazidhamini. Kwani mara ngapi timu zimekuwa zina shida?
Kumbe hilo umeliona. Na ndio maana sasa kama inawezekana kwenye timu ambazo haziko kwenye mwavuli mmoja zinaweza kuweka hayo mazingira, vipi zilizoko kwenye mwavuli mmoja?
Ndio. Ndio.
Tunakisia, hatuna uhakika.
Ndio maana anasema
Tunakisia, hatuna.
Sasa safi sana.
Ukiambiwa ulete ushahidi kwamba wapi utauleta.
Sasa maakisio ya watu wengi kwenye hili kunaonekana kuwa na ushahidi wa eneo moja.
Takwimu.
Ushahidi, achana na takwimu, ushahidi wa udhamini kwamba hawa wapo, lakini alichosema Hans inawezekana ina ukweli kwamba Simba au Dodoma Jiji anaweza akashawishi upande mwingine, lakini hakuna kinachotaka kuwaunganisha hapa.
yes,
Lakini kwenye huu hapa hatuna uhakika wa ushahidi wa 100%, lakini ushahidi uliopo ni kwamba wewe si mdhamini wako na mimi si mdhamini wangu, na mdhamini wetu ndo bosi hapa katikati, na bosi ana interest na timu moja
Sasa the issue ni nini?
hapa. Sasa naomba kabla nani, kwa sababu tunajadiliana kwa pamoja, kama ingekuwa vizuri GSM aendelee kudhamini timu zote, lakini pale Yanga awe kama mdhamini kama ambavyo anadhamini Pamba.
Ajivue yani kwenye hizo biashara za moja kwa moja kwenye klabu.
Yani Yanga wakiwa kwenye Yanga Day na nini na nini, yeye pia siende pale kusema nataka Yanga iwe bingwa.
Maneno yarudi mdomoni Juma.
Nisikilize Juma. Nisikilize Juma.
Maneno yarudi mdomoni.
Juma, ligi yetu tunasema ni ya 4 kwa ya 6 kwa ubora sasa hivi.
Ya 4
Ya 6 sasa hivi.
Ya sita.
Tumerudi ya
imerudi tena kwenye 6.
Twende tu hata kama ni ya 5.
6, ya 6 kwa ubora, si ndio?
Sawa.
Hichi kinachozungumzwa ni viashiria vya upangaji wa matokeo na rushwa. Right?
Viashiria.
Kama tunaisifia ligi yetu ni ya 6 barani Afrika, basi TAKUKURU na vyombo husika vinabidi viingilie katikati kwa sababu issue imezungumzwa.
Of course.
Nitakupa mfano. Leo Lucas Paqueta hatumuoni, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu gani? Anakisiwa kujihusisha na mambo ya betting. Unajua Paqueta alikuwa anafanya nini na walimgundua vipi? Kijiji anachotoka kule kwao Brazil ni kijiji maskini. Lakini alichokuwa anakifanya kwa mujibu wa mamlaka zilizofuatilia ni kwamba kila West Ham United wakiingia uwanjani, idadi kubwa ya wanakijiji pale kwao walikuwa wanabeti Paqueta kupata kadi ya njano.
Ndio.
Yaani kila West Ham wakiwa uwanjani, idadi kubwa ya watu pale kijijini wanabeti Paqueta kupata kadi ya njano. Kampuni zinapigwa zikaripoti kwa mamlaka, watu wakafanya uchunguzi. Leo Paqueta tufanyije? Hatumuoni. Sasa kama hii kitu inayozungumzwa ipo na tunasema ligi yetu ni ya 6, kwa nini mamlaka zisiingilie kati zikachunguza kama kuna kitu kinaitwa upangaji wa matokeo?
Yes, na Hansi kama umetoka kumsikiliza huyo mzee, amekupa mpaka data kwamba watu wote wanaodhaminiwa na Yanga chuma 50
Mzee, wamepigwa goli 50.
Lakini hatuna uhakika sasa.
zimetoka hapo.
Kwani ambao wadhamini na GSM
Sasa uwezo ukamsikiliza, uwezo
Ndo hizo sasa, hizo kwenye chuma
hawajafungwa na Young Africans?
Evans, sasa hizo ni takwimu za wazee.
mimi nimesema, ndo maana nimekwambia.
Wewe umefanya research?
Ndo maana nisikilize basi Hansi. Ndo maana nimekwambia kwa kauli aliyoizungumza mzee kwenye timu zote ambazo zina huo ufadhili wa GSM, kwenye chuma 58 ambazo Yanga wamefunga mpaka sasa hivi, chuma 50 wamefungwa hao ambao wana huo udhamini.
Zimekula chuma 50.
Kwani hizo
Kwa maana 8
Ndo
Yaani kwamba katika
timu
hizo ambao hawadhaminiwi ndo wamefungwa hizo goli
hizo timu 8
hizo takwimu zina uhakika?
8 zilizosalia.
mtusaidie
Hizo
sio kweli.
kutafuta.
takwimu zina uhakika?
Ndo
Yaani sisi ambao tupo
Yaani anaweza
maana
hapa.
akawa ameongea tu,
nimesema.
Sisi ambao tupo hapa.
ukileta hapa isadikiki.
Ndo maana nimesema kwa kauli, sio mimi, kwa kauli.
Wewe sasa kauli hiyo
Inabidi
Okay.
rafiki yangu hiyo.
tujihakikishie.
Dakika ni ya 28. Tupo hapa na
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.